Kwanza mimi nilishangazwa na ile nadharia kwamba comedians hawataki kuwa wasomi. Na watu wanashangazwa kila siku, mara leo hesabu, mara kesho sijui Kiingereza, kesho kutwa nini. Kwa hiyo nikawaza kama mimi mmoja nashangaza watu hivi, je, tuki create generation ya watu wengi ambao wana skills nyingi sana, watakuja kubadilisha taifa kwa namna gani au kiasi gani? Kwa hiyo ndo basis, ndo msingi wa kuja na Learn with Leonardo. Yes, ni mtandaoni na kuna system nzuri kabisa, engineer pale na mtaalamu wameiweka, na kujiunga pia ni mtandaoni. So kuna classes, videos ambazo zinafundisha kiundani kabisa, lakini kutakuwa na live sessions ambazo sasa kama una sehemu umekwama, ndo siku ya kutoa dukuduku lako vizuri, usaidiwe ili tuende sawa. So price kwa mwezi ni shilingi za Kitanzania 40,000 au malizi. Au malizi. So hiyo price ya 40,000 ni ya mwezi. Kwa mwezi huu kuna kozi hapa, mwezi ujao kuna kozi hapa, tunaenda tunamaliza hivyo hivyo kwa sababu teknolojia haina mwisho. Leo kila kitu, kila siku kuna kitu kipya. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza pamoja. Fika muda wao kuwa brand ambassador kwenye kusoma. Kwa sasa hivi tumeanza na age ya 8 hadi 17. Comedians wengi wanaitafuta 30. Wengine wameizidi. Kwa hiyo kama wanafunzi kwa sasa, ila tunakuja na upgrade, tutakuja na upgrade ya age kwa skills ambazo zitaendana na age hiyo ya iliyozidi 17, 18 na kuendelea. Kwa hiyo wanaweza wakaingia very soon. Game inabidi lichangamke kwa sababu comedy ni tasnia ambayo inakuwa kwa kasi sana, nadhani zaidi ya muziki sasa hivi. Kwa hiyo vibifu bifu vya hivyo vinakuja, misemo nini, lakini mimi misemo yangu sigombani kwa sababu kwanza imekaa kielimu elimu D2 eh. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua kwamba sasa naingiliaje hapa ma D2 manini kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha. Yaani mambo ya hesabu hesabu. Kwa hata ukitaka hivi kidogo inakuwa ngumu kuna nini. Okay, mimi sijawahi kusoma private schools. Sijawahi kusoma English medium. Shule nimesoma Kayumba kabisa. Nimesoma Amani ipo Buza primary, nimeenda Kilakala primary Morogoro. Nimesoma Morogoro sekondari, government, nimeenda Tanga Galanos, nimemaliza chuo cha maji. Zote ni serikali na ndo nawashangaza hivi. Kwa hiyo hamna kisingizio ndugu zangu, fanyeni mjiunge Learn with Leonardo, hakuna kisingizio kabisa. Tengeneza future ya mtoto wako iwe laini kabisa kwa kumpa skills hizi. Kwa level ya teknolojia ambayo Tanzania tupo sasa hivi, kiukweli hakuna kisingizio. TikTok ipo mpaka Katavi ndani ndani. Mimi na mashabiki hadi Simanjiro ndani ndani huko. Sasa kama mtu unaweza kuingia TikTok, Instagram, pote huko unapita vizuri kabisa. Kwa nini usiingie online kwa ajili ya mtoto wako kujifunza? Yaani sasa hivi simu zimekuwa 50 unapata, tena za wizi 20 tu unapata. Kuna iPhone za 20 kabisa. Kwa hiyo nadhani hakuna kisingizio kikubwa sana cha kumnyima mtoto wako haki. Simu hizi gadgets hizi sasa hivi ni rahisi sana. Sio lazima utumie computer PC, sio lazima. Simu tu. Issue ni uwe na access na mtandao na gadget kama hivyo. So kuna link ambayo mimi binafsi nitaweka kwenye bio yangu, nitaweka kwenye bio ya Learn with Leonardo, page ipo tayari, lakini pia page ya Learn with Leonardo ipo automated tayari. Kuna maneno ukitext labda Leonardo au learn, inakuja namna ya yes, what do you want, unataka nini ili uingie kwenye mfumo. Yaani tunaenda kimtandao vizuri kabisa, kiutaalam kabisa. Kutumika kama brand ambassador natumikaga sana. Na hujawahi kunisikia mimi natumia jina Leonardo. Lakini for the first time nakuja kama hivi, Learn with Leonardo. Na mimi ni msomi pia, sio kwamba naendaenda kichwa kichwa. Nimewaza sana na nashiriki kikamilifu. Kila process nipo. Yaani mimi ni CEO na co-founder. Kwa hiyo hakuna masuala ya yule yupo tu pale. Kama ingekuwepo pia sio mbaya kwa sababu maokoto yapo. Lakini nia hasa ni kuvaa uLeonardo. Ile mindset ya watu kwamba elimu, elimu, elimu. Sasa na mimi nasaidiaje watu kwa hiyo nadharia ambayo wanayo kwangu mimi? Yes, kwanza uliongelea swala la unafanya kitu kikubwa tofauti na umri wako. Kiukweli kwa sasa hivi maisha ni mafupi sana.
35 mtu sha 40 amevuta. Kwa hiyo hakuna kusema umri wako bado, hamna. Anza hapo hapo. The earlier unaanza ndo mafanikio yanakuja mapema kabisa. Lakini haimaanishi ndo tuishi vibaya tufe mapema, hapana. Hiyo tunaonyesha tu kwamba chochote kinawezekana katika umri wowote. Yeah, hilo moja. Na ndio maana sasa na kwa hayo nayoyasema tumefocus kwenye age group hiyo ya watoto zaidi 8 ambayo tayari wanakuwa wameshaachana na Pampers nini, wanaweza wakajitegemea wenyewe, hata anaingia kwenye simu au kompyuta anajifunza, na mpaka 17. 17 tayari hapo anaingia duniani sasa kupambana na watu wa mataifa. Kwa hiyo nawahimiza sana. Hii swala sio la, mnaweza mkaona ni swala labda la profit au nini, lakini nawahakikishia skills ambazo tumezisema hapa watakazozipata. Tukipata watu, taifa lina watu wangapi? Milioni 64. Tukipata watu 100,000 ambao wana skills hizi zote kiundani kabisa vizuri, taifa itabadilika pakubwa sana. Huo ni upande wa mafanikio ya hasasa kipesa na mtazamo zaidi. Madam hapa ana foundation yake ya mambo ya mazingira. Kwa hiyo atatumia hizi skills kuiendesha foundation yake, kubadilisha dunia kimazingira zaidi. Imagine mazingira mazuri alafu una watu wenye skills kali kama hizi.
Ukamsaidia mtu sio tu kutengeneza software yani au programs au nini, pia inamsaidia mtu kucommand au kuweza kuongea na hizi machines at a higher level, si ndio? Yani sisi mtu wa kawaida akiwa anatumia kama simu au akiwa anatumia kompyuta anaitumia kama binadamu, lakini kuna kutumia katika level ile au ngazi ya kitaalamu zaidi. Kwa ndio hapo sasa anaweza akatengeneza program zake kwa ajili ya watu wengine kutumia. Nitawapa mfano mzuri. Mtaalamu hapa alimuongelea Elon Musk. Elon Musk alianza kutengeneza program na programu yake ya kwanza aliiuza akiwa na miaka 12. Kwa hichi kitu sio kwamba tu ni kizuri kwa mtoto kama anataka kuja kuwa programa au anataka kuja kupursue mambo ya kompyuta, lakini kujua hivi vitu pia kunamsaidia mtoto kujenga logic. Logic kwa Kiswahili utambuzi. Utambuzi ndio, yani kujua kufanya zile decisions kwamba au maamuzi kwamba hichi kikitokea basi kinakuwa hichi na hichi kikitokea basi hichi kitegemea. Kwa hiyo ukisema labda Elon Musk labda ni mfano ambao sio wa bara letu hapa Afrika. Leo asubuhi nilikuwa na ndugu yangu hapa, tulikuwa tunasikiliza interview moja ya kijana mmoja anaitwa Godfrey Magila. Wiki kama 3-4 hivi zilizopita alikuwa na Mheshimiwa Rais nchini Korea. Lakini Godfrey Magila anasema kwamba ukitoa kwamba yeye ni yatima, lakini alikuwa ameanza kufanya hayo mambo ya kompyuta na nini akiwa na miaka 15. Kwa hiyo ni ujuzi ambao ni vizuri sana kwa mtoto kujifunza. Kwa hiyo tutaenda kujifunza namna ya kutengeneza websites kuanzia mwanzoni, ambao ni msingi mzuri sana katika kila biashara au kwa kila mtu ili kuwa na online presence, yani kujulikana mitandaoni.